Naam, shukran sana kwa kuungana nasi mtazamaji. Jina langu ni Zubeida Koome. Tume ya kuratibu elimu ya vyuo vikuu imeghairi uamuzi wake wa kutambua cheti cha degree kilichowasilishwa na seneta wa Nairobi Johnson Sakaja kutoka chuo kikuu cha TIM nchini Uganda. Katika barua iliyotumwa kwa Sakaja, tume hiyo inasema kuwa imepokea taarifa kuhusu uhalali wa cheti hicho ambazo zinahitaji kufanyiwa uchunguzi zaidi ili kubaini ikiwa cheti hicho ni halali au la. Wakati huo huo, seneta wa Nairobi Johnson Sakaja ameshutumu Rais Uhuru Kenyatta kwa kutumia ushawishi wake nchini Kenya na Uganda kuzuia azma yake ya kugombea kiti cha ugavana jijini Nairobi. Sakaja amesisitiza kuwa cheti chake kutoka chuo cha TIMS nchini Uganda ni halali na kudai kuwa atakuwa kwenye kinyang'anyiro cha kugombea kiti hicho mwezi Agosti liwe liwalo. Sakaja ametoa kauli hiyo wakati kamati ya kushughulikia malalamishi ya uchaguzi katika IEBC ikifanya kikao cha kuamua iwapo ataidhinishwa kugombea kiti hicho au la. Mwanahabari wetu Emmanuel To amekuwa akifuatilia matukio katika mahakama ya Milimani na sasa tunajiunga naye moja kwa moja atueleze kinachoendelea. To, je, hali iko vipi katika mahakama kuu? Je, wameamua iwapo atapewa idhini ya kuwania ugavana au la?
Naam, nakupata kwa njia shwari Zubeda, ukiwa studio. Niko hapa Milimani na kwa sasa shughuli hiyo haijang'oa nanga ama tujajua mbivu na mbichi kuhusiana na swala hili, lakini kwa sasa mwendo wa saa 10 kamili ndipo tulitarajia kwamba kesi hiyo ama malalamishi hayo yatakuwa yanasikizwa na kamati ile inayoshughulikia malalamishi ambayo yanahusiana na ule mchujo ambao ulifanywa na tume ya IEBC wiki chache zilizopita. Na kwa sasa kile ambacho kinajiri ndani ya mahakama hii ni kwamba Sakaja anatarajiwa kuwasilisha stakabadhi za kuonyesha kwamba kweli ni alikuwa mwanafunzi katika chuo hicho kikuu cha TIM nchini Uganda. Na dakika chache zilizopita alitoa ujumbe kupitia mtandao wake wa Twitter akisema kwamba kimshutumu Rais Uhuru Kenyatta kwa kusema kwamba kwa kumwekea vizingiti na vizuizi katika njia yake ama katika safari yake ya kuelekea katika afisi ya gavana katika kaunti ya Nairobi. Na amesema kwamba ameweka baadhi ya stakabadhi katika ule mtandao wake akisema kwamba ni anajaribu tu kuzuiwa na kwamba ile taarifa iliyotoa na ile tume ambayo inashughulikia ama kuratibu vyeti vya masomo haikuwa halali, akisema kwamba alikuwa mojawapo wale ambao walihitimu. Na baadhi ya stakabadhi zile ambazo tumeona ambazo tuko nazo ni kwamba tume ya masomo ya juu katika nchi ya Uganda, kulingana na taarifa ambazo Sakaja ametoa ni kwamba imesema kwamba Sakaja alikuwa mwanafunzi wao na alihitimu mwaka 2016 ambapo alisomea masomo ama swala la usimamizi katika chuo kikuu kile cha TIM. Kwa hivyo kwa sasa sijamuona Sakaja hapa Milimani, lakini nimeona baadhi ya mawakili wake wengi ambao wamefika hapa kuhakikisha kwamba wanasimama naye na kuhakikisha kwamba wanapeana taarifa ambayo wanajua kuhusiana na swala hili. Kwa hivyo kwa sasa hatuwezi jua namna ni gani, kwa sababu kuna taarifa ile ya kutoka ile mamlaka ama tume ya kuratibu elimu hapa nchini Q, na pia na taarifa hiyo ni kinzani na ile ambayo Sakaja ametoa, lakini kamati hiyo ndio itakuwa inajua mbivu na mbichi kuhusiana na swala hili ni yapi. Zubeda.
Kwa hivyo tayari amewasili mahakamani au bado?
Ni mawakili wake tu ndio wamefika, kwa hivyo hatujamuona yeye, lakini sijui kama atakuja wakati wote kutoka sasa, lakini hajafika. Lakini wale mawakili wake, shughuli ambayo inafanyika kwa sasa ni ya mawakili. Hata yeye mwenyewe angekuwa hapa angeruhusiwa kuongea ndani ama nje, kwa sababu ya swala ambalo linajulikana kama sub judice kwa lugha ile ya kitaalamu tu ya wanasheria. Kwa hivyo ni mawakili wake watakuwa wanazungumza kwa niaba yake, na lakini hata kile ambacho kitatokea hapa, Sakaja atakuwa na nafasi nyingine ya kufika katika mahakama ya juu, baadaye kufika katika mahakama ya juu zaidi, upeo wa juu zaidi, kuendelea kupeana malalamishi yake. Lakini uamuzi utatolewa takriban masaa 48 Baada ya siku ya leo. Hilo ndilo tunalojua kwamba ni baada ya masaa 48 hivi ndipo tume ama ndipo kamati hii itakuwa inatoa uamuzi. Zubeda.
Naam, shukrani sana Emmanuel To. Naomba nikupe nafasi uendelee kufuatilia yanayoendelea katika mahakama ya Milimani. Ni mwanahabari wetu Emmanuel To ambaye anafuatilia na atakuwa akitueleza mbivu na mbichi kuhusiana na hatma ya Seneta Sakaja katika kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi, na bila shaka tuko ange kuhakikisha kwamba unapata kila dondoo ya taarifa hiyo. Naibu mgombea kiti cha urais kupitia tiketi ya Azimio la Umoja wa Kenya Martha Karua amezuru eneo la Kerugoya kunadi sera za Azimio. Karua ameelezea imani yake kwamba Raila Odinga atamrithi Rais Uhuru Kenyatta ifikapo Agosti 9 na kuwataka Wakenya kuhakikisha wanamchagua yeye na kuwachagua viongozi wenye maadili.
Tunaweza kumpatia ahadi nyingi. Lazima utofautishe ahadi ya mdomo tupu na ahadi ambayo itakuwa ni ya vitendo. Kila mpango kwa serikali inahitaji pesa. Ile uporaji iko Kenya siku ya leo, ile matumishi baya ya pesa za umma na wizi tupu, isipokomeshwa hiyo maneno yote haiwezi endelea. Tukisema tutapambana na ufisadi, wacha kufikiria ni wewe tunasema. Wacha kufikiria ati tunakufinya. Hakuna mama hata mmoja, na nikiwa na mama najua, kama mama najua hivyo, nani anaweza ita mtoto wake mfisadi? Hakuna mtu amepewa jina na mama ya ufisadi. Kwa hivyo tukisema tutapambana na wafisadi, tunaongea juu ya wale wote watapora mali yenu. Awe mtoto wangu, awe dada yangu, awe mpinzani wangu, sheria ni ile ile.
Kesi ya maafisa wa polisi waliohitimu na shahada ambapo wameishtaki tume ya kuajiri polisi kwa kupunguza mishahara iliyoratibiwa kusikizwa mbele ya hakimu Matthews Nduma katika mahakama ya Milimani iliahirishwa baada ya shirika la kutetea haki za binadamu kutaka lihusishwe katika kesi hiyo. Kesi hiyo iliwasilishwa na maafisa hao wa polisi wa daraja la J katika utumishi wa umma ambao wanalalamikia hatua ya tume hiyo kupunguza mishahara yao bila kuzingatia utaratibu uliowekwa. Mawakili wanaowawakilisha maafisa hao walieleza kutoridhishwa na namna Inspekta Jenerali wa polisi na wahusika wengine kutoka idara ya polisi wanavyoendelea kupuuza amri ya mahakama na kulemaza juhudi za maafisa hao kupata mishahara yao kikamilifu.
And unilaterally, on its own motion, to deduct or reduct salaries of the ex parte applicants without any legal basis. The court gave an order on the 15th day of December 2021, staying that decision of the Inspector General of Police to reduce salaries of the ex parte applicants. However, the respondents have continually been in contempt of that order of the court. The salaries of the ex parte applicants remain reduced, and the court on the 28th day of April 2022 gave a ruling finding the respondents in contempt of court, and the court further said that it's not going to entertain the respondents unless those court orders are obeyed. Court orders cannot be disobeyed by will, by people who are in power, by people who are entrusted by the Constitution to protect human rights and the rule of law in this country. So we will be waiting in earnest for the court date for the hearing of the substantive judicial review motion.
Tume ya Uwiano na Utangamano NCIC imetangaza kuwa imeweka mikakati ya kuhakikisha inakabiliana na wote wanaotumia matamshi ya chuki hapa nchini. Haya yanajiri huku baadhi ya wanasiasa wakishuhudiwa kutumia matamshi machafu katika kampeni zao. Vilevile, Jaji Mkuu Martha Koome ameeleza kwamba mahakama tayari imeweka koti za kushughulikia kesi zinazohusiana na uchaguzi. Asasi zinazohusika na uchaguzi kama vile huduma ya polisi, idara ya Mahakama na tume ya kusimamia uchaguzi zimeraiwa kuendesha majukumu yao bila kuingiliwa na hatimaye zitoe maamuzi huru na ya haki.
NCIC has all along identified hate speech as dangerous, and that is why we are coming up with a national plan against hate speech. Combating hate speech is one of the most important tasks that we have as a nation to ensure our ongoing peace is guaranteed for generations to come. It is not only just because of the elections of 9th August this year, but we want this to be part of our democratic culture.
I therefore implore also our political actors to put national interest above self-interest. Do not ethnically polarize Kenyans. The old adage goes that prevention is better than cure. Prevent hate speech. I urge us all to be bold enough to advocate for a hate-free Kenya. Let us love one another. Let us treat one another the way we like to be treated and build on our national values, which serve us all and serve the best interest of our country.
Baadhi ya vijana na viongozi katika eneo la Kibra hapa Nairobi wamelalamika kuhusu utaratibu unaotumika katika utekelezaji wa mpango wa kazi mitaani. Wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Makina Solomon Magembe, wanadai baadhi ya wagombeaji kwenye uchaguzi mkuu ujao wanalitumia suala hilo kujizolea umaarufu kwa ajili ya kura. Sasa mwakilishi huyo wa wadi anawataka Rais Uhuru Kenyatta na mgombea urais kupitia Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga kuingilia kati.
Serikali ilitangaza kazi mitaani, na tukaambia watu wote Kibera mzima, sio hata Makina peke yake. Tukaambia vijana muende mjaze. Vijana walijaza mpaka saa hizi almost 3 months wakati walijaza. Na wakati hiyo kazi imekuja, hakuna mmoja amechukuliwa kwa wale walijaza online. Ile kitu imefanyika sasa, wamepatiwa watu individuals. Hao watu individuals ndio wanatembea wakiandikiza watu na wakiwauliza maswali ambayo haitakani Kenya ya saa hii. Hawa vijana walijaza kazi online, wangewaletea ni kazi ilikuwa ya serikali, ilikuwa ya mtu. Wamechukua aspirants. Ule mtu anaenda kusimama kiti, amepewa nafasi ya kuandikiza watu 820. Na hiyo ndio tunauliza aspirants. Tuko na MCS, tuko na DO, na hii kazi ilikuwa ikuje down kwa DO na machifu. Machifu waende kwa vijiji waandikiza hao vijana. Nasema kama kiongozi wa Makina, ikiwezekana iangaliwe wale watu wali apply online wapatiwe nafasi. Aspirants atembee aambie watu kile kitu atawafanyia watu, sio kuwawadi kuwapatia watu waandike watu ndio wapite wengine na kura. Kama wamepatia any aspirant wasitopize kabisa mara moja.
Katika taarifa ya tanzia, mwanamke mmoja ameuawa kwa kupigwa risasi na mbuzi wake 15 kuibwa katika eneo la Longewan, Samburu ya Kati. Kulingana na msaidizi wa chifu wa eneo hilo Benjamin Lengapiani, marehemu alipigwa risasi mara tatu kichwani. Wakazi kwa ushirikiano na maafisa wa usalama walifanikiwa kuwazidi nguvu wahalifu hao wanne na kuokoa mbuzi waliokuwa wameibwa pamoja na mtoto katika eneo la Amaya.
Bwana, hii ni uchungu bwana. Mpaka ionekane.
Kuna mama ambaye ameuliwa Ambaye aliweza kukutana na wale wezi wakipeleka mbuzi. Sasa mama alipigwa risasi tatu, moja kichwa, moja kwa shingo na moja kwa kifua.
Hata ninashangaa kwa nini serikali ya Kenya inaenda Somalia na Pokot hapa ni Al-Shabaab. Kila siku mbuzi inaenda. Juzi tuliongea nawa kuhusu amani Jumamosi, lakini leo alianza kupamia watu na kubeba mbuzi na kuua mama. Hata alipeleka hiyo mbuzi na kijana kidogo alikuwa anachunga. Bahati mzuri watu wakaenda kurudisha mbuzi huko chini ya Maya. Alienda kurudisha hiyo mbuzi. Hao watu sijui ni nini. Hata pengine sisi tunasema hii watu inapepwa na serikali, kwani inatumia bunduki na sisi hatuna.
Kama Matiang'i akiwa Kenya kwa internal security, tafadhali tunaumia hapa. Mali inaitwa Longewan, Amaya location. Kila wakati hapa Samburu, kila wakati sisi tunalia hapa. Kila wakati tunalia hapa. Sasa hivi wamefikisha watu 12 wakiua. Sisi hatuwezi enda soko, tunategwa, wanaua mtu. Pia wakiwa na mambuzi yetu inapelekwa kila usiku, kila usiku mchana. Kwa hivyo tafadhali tunaomba serikali kuu wakuje hapa na wafanye operation ya kutosha na wahakikishe ya kwamba tunakaa kwa nchi yetu tukiwa na amani. Juu tunateseka kila usiku na mchana. Hata sisi hatukai na amani, mpaka hata watoto wetu hatukai na amani juu tunashindwa tutasomesha hawa na njia gani?
Kwa nini nakuja kurudishwa ile pesa ile mabunduki ambayo tumepatia watu wa Conservancy apate kuchunga hata wale wanyama pori ya msituni? Sasa si ndio pengine Masako na nia kwa naye. Kwa nini sasa anaitisha hiyo mabunduki na ni kesho ndio narudisha hiyo bunduki? Kama sasa kurudishwa tena hiyo na hiyo ndio tunafuata naye mali. Sasa tutafanya namna gani? Kama ikiwezekana sisi tunataka ile mabunduki ya KPR ambayo nyinyi mmerudisha, rudishieni wale ambao zamani mmepatia. Watu tunaambia kina Naisula pamoja na ile governor iko saa hii, pamoja na MP iko naye saa hii, pamoja na MCA, pamoja na nini pamoja na senator, tunataka waamuke kabisa, tutavutie bunduki patia watu yetu apate kulinda ng'ombe yetu na apate kulinda watoto yetu.
Aisa hatuna mama, hatuna vijana, hatuna wazee, wote wameingia ndani ya shimo, washa wanyama tayari washaenda, washa tena wanyama wa pori, hiyo wote washaenda, lakini wako ndani ya conservancy, wako kila mahali, tunawalisha, tunawapatia vinono ndani yetu. Lakini saa hizi nikuwa kijana mmoja ambaye mimi nasema jina langu naitwa William Langatiani, tumeshoka na hao.
Sisi tumeweka mikakati ya kwamba mifugo ya wenzetu kutoka Baringo ikiruka upande wa Samburu, tunahakikisha kwamba tumewarudishia, na watu wetu wametusikia. Hakuna mifugo ambayo imewahi potea kutoka Baringo ikaelekea Samburu na ikapotea. Sisi huwa tunawarudishia, lakini jambo la kushangaza ni ya kwamba wakati mifugo zinaruka upande wa Baringo inakuwa ni vigumu sana kurudishwa. Kwa hivyo tunapenda tu kuhimiza wenzetu administration from Baringo side waweze kushirikiana na sisi kutoka Samburu ndio tuweze ku eradicate maneno ya cattle rustling.
Tunatoa pole zetu kwa wote waliofikwa na msiba. Wazazi, walimu na wanafunzi wa shule ya msingi ya Tata iliyoko kaunti ya West Pokot wanaishi kwa hofu baada ya bweni za shule hiyo kuteketezwa na watu wasiojulikana mnamo siku ya Jumamosi na Jumapili. Mshukiwa huyo anasemekana kurejea tena siku ya Jumatatu usiku akiwa amejihami kwa mishale na inadaiwa alitaka kuwashambulia wanafunzi wakiwa ndani ya bweni.
Tena mshale kapita kwa fence. Huyu anakaa hapa ndani. Wanasomea hapa prep, so walikuwa wakiona moshi wanapiga duru.
Tulikuwa tukifikiria ni stima, lakini saa hii Vile tuliona tu kibiriti hivi na mattress hiyo tu imetupeleka mpaka tumejua sasa kuna mtu, ni mtu tu, ni mtu, kwa sababu kibiriti nani anapeleka kama si binadamu? Tunajua ni mtu, lakini tunaomba Mungu aliye juu atatuonyesha hiyo mtu. Na sisi kama Wapokot tutafanya kimila, na hiyo mtu atachileta mwenyewe, atachileta kwa sababu next week tutakutana kama wananchi ya hii area.
Cha maana sana yenye tunashukuru Mungu haikuwakuza watoto wetu. Hapo ndio tunashukuru Mungu sana, na tunasema Mungu asante kwa sababu hii vitu ni ya dunia tunaweza pata, lakini mwanadamu hautapata. So hapo tulisema asante Mungu kwa sababu umeokoa watoto wetu, na hiyo vitu zingine kama imeungua mattress, vitanda nini, mkiona hata hiyo dome yenyewe vile inafanana, na kama mliingia ndani mkiona ile vile imeharibika, tukasema hiyo Mungu atajua vile atalipa.
We want to appeal to the Ministry of Education to come and support our children. They lost books, they lost so many things. And if you look at the building behind me here, it is out of use, and the way it is, it is a condemned building. So we are appealing that we construct a new one because we have a total of 136 girls. So where are we going to host them?
Kwa saa hii mtaishi pale mali imepangwa kwa the other side of the mission, na tunataka kuambia raia maisha ya shule iendelee, na walimu maisha ya shule iendelee, mafunzo kama kawaida, na mambo ya kutishwa na popote, hiyo mambo yote tuachie askari na sisi wazazi na viongozi tufanye uchunguzi. Nashukuru Mungu vile mambo inaenda vizuri saa hii, mambo yametulia, watoto wako tayari kuchapa masomo yao, na huyo mwenye alikuwa na tabia ya kama kuna mtu mwanadamu ama ilikuwa ni electrical fault, tuweze sema sababu final investigation ita reveal ni nini ilifanyika, lakini the only incident yenye tumeona kwa hii kaunti. Lakini nataka nishukuru mashule zetu zinaendelea vizuri, hata zile za boda na kila mahali kuna amani kaunti ya West Pokot.
Mgombea wa kiti cha ugavana kaunti ya Kajiado David Nkedianye amemkosoa vikali gavana Joseph Ole Lenku akidai kuwa anaeneza siasa za chuki katika kaunti ya Kajiado. Nkedianye sasa anaitaka tume ya uwiano na utangamano NCIC kuchunguza madai dhidi ya gavana huyo ambaye amedai kuwa anachochea uhasama miongoni mwa wakazi wa kaunti hiyo.
NCIC waangalie hii mambo. Hii mambo Gavana Lenku anaita watu wengine nyoka. Hiyo mambo ni mpaka ichunguzwe, kwa sababu hii kaunti hakuna mtu ambaye ni nyoka. Ni watu ambao wako na kura, ni watu ambao watapiga kura tarehe 9, na hata watu wengine wale wameitwa nyoka wamesema waacha asubiri. Lenku asubiri, ataona wale watu wanaita nyoka watafanya nini tarehe 9 mwezi wa 8. Tumeona kaunti yetu ya Kajiado imedorora kabisa, kaunti imeharibika kabisa, hospitali hazifanyi kazi, hakuna madawa. Tulikuwa tunachanja ng'ombe, siku hizi hawachanjwi. Watu walikuwa wanapata maji, siku hizi hakuna maji. Ukienda hii Kitengela hakuna maji. Ukienda Rongai watu wanalia maji. Mataa yalikuwa yanawaka, sasa hayawaki. Hata watu wanasema daktari alienda na token. Tunaona ile kazi yote tulikuwa tumefanya yote ilisimama. Nataka kuambia watu wa Kajiado County, tafadhali njooni tushikane mkono tuingize Dr. Nkedianye kwa kazi. Mimi niliweka msingi wa hii county na hii county ilikuwa inakaa vizuri.
Na mtazamaji, tunazo taarifa zaidi ambazo tumekuandalia. Tuingie madukani, tunarudi na mengi zaidi muda usio mrefu, na kusihi usiende mbali.